Hapa tuko na wageni wetu na tupo na Dr. Soka Deogratias kutoka Tanzania Sickle Cell Disease Foundation. Vilevile tuko na Bibi Arafa Said, yeye anatokea taasisi ya wagonjwa wanaoishi na sickle cell. Karibuni sana.
Asante sana.
Tuanze na nani? Na dokta.
Sawa.
Eka mic yako safi sawa na wewe. Dr. Soka, karibu.
Asante sana Dina.
Tumeambiwa huu ni mwezi wa uelewa kuhusiana na sickle cell. Labda tuelezee mwezi afu tuelezee kuhusiana na sickle cell. Ni neno tunalisikia hata tukikua. Yule mtoto tunasikia anaumwa sickle cell, lakini hatuelewi sickle cell ni nini. Kuna ambao hawaelewi.
Yeah. Asante. Actually kama miaka 6 iliyopita Umoja wa Mataifa umeutenga mwezi wa 9 wote. Mwezi wa 9 wote kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 kuwa mwezi wa kuongeza uelewa juu ya ugonjwa wa sickle cell. Na hii ni kwa sababu uelewa wa ugonjwa wa sickle cell kwenye jamii nyingi duniani bado uko chini sana. Kwa hiyo tumetenga huu mwezi kwa ajili ya kufanya campaign za kuongeza uelewa, jamii ielewe zaidi kuhusiana na ugonjwa wa sickle cell.
Okay.
Na kwa Tanzania ni nchi mojawapo ya nchi zenye kwenye top 5 ya nchi zenye wagonjwa wengi wa sickle cell duniani. Kwa hiyo hili ni swala muhimu sana kwetu kufanya. Yeah. Kwa hiyo tunaenda kwenye media, tunaongea kuhusu sickle cell. Na kwa mwaka huu kuna vitu specific tunataka kuongea. Kwa hiyo tutaongea haraka haraka sickle cell nini ili watu wajue ile briefly kuhusiana na sickle cell ili wajue tu kwamba sickle cell ni nini, lakini kuna vitu vya msingi ambavyo mwaka huu tunataka kuviongelea.
Yes.
Cha kwanza ni kuhusiana na unyanyapaa ambao uko kwenye ugonjwa wa sickle cell. Cha pili tunataka kuongea kampeni moja ambayo tunaifanya sasa hivi inaitwa Vunja Mduara campaign, na cha tatu tutaongelea kuhusiana na upimaji wa watoto wachanga. Ndio ujumbe ambao mwaka huu tunatembea tunaubeba mwaka huu.
Mnaubeba.
Kwa hiyo niseme haraka haraka, sickle cell ni ugonjwa ambao mtu mwenye ugonjwa huu anakuwa na chembe nyekundu za damu ambazo sio za kawaida. Yeah, hiyo ndio sickle cell. Kwa hiyo watu damu unavyoiona inatembea, damu ina vitu vikubwa vitatu: chembe nyekundu, chembe sahani na chembe nyeupe. Sasa mtu mwenye sickle cell, chembe nyekundu za kwake zinakuwa sio za kawaida. Tunasema abnormal red blood cells. Na hii ugonjwa huu mtu anaurithi kutoka kwa, anazaliwa nao, anarithi.
Anazaliwa nao
Anarithi kama unavyorithi rangi yako ya ngozi, kama unavyorithi urefu na ufupi.
au DNA zile.
Sasa DNA ndio chembe za urithi. Yaani DNA ndio zina determine wewe urithi nini. Kwa hiyo yeah, kama tunavyorithi blood group
Au blood group.
Okay.
exactly, safi kabisa.
Kwa hiyo ni tofauti na magonjwa mengine ya kurithi kama pumu na vitu vingine.
Ni tofauti kwa sababu pumu hamna jini kabisa ambayo imeweza ku identified.
Kama
Hamna kinasaba ambacho unaweza ukashika ukasema hiki ndio kinafanya kimerithisha mtu.
kimerithisha.
Hapana. Pumu yenyewe unakuta tu tunaangalia tunaona trend inaenda kwenye family, tunasema okay, kunaweza kukaa kuna genetic component.
Yeah. Okay, sawa.
Lakini sickle cell kuna kinasaba ambacho kinajulikana, kinasaba cha sickle cell ambacho mtu anapokuwa nacho anaweza kurithisha watoto wake wakapata sickle cell. Sasa cha msingi hapa kwenye kurithi, cha msingi sana ni kujua kwamba ili mtu apate mtoto mwenye sickle cell ni lazima wazazi wote wawili wawe na kinasaba cha sickle cell, sio mzazi mmoja. Na hili nalisisitiza mara nyingi kila ninapoenda, kwa sababu kule tunakotoa huduma za afya kumekuwa na mkanganyiko mkubwa wa kifamilia, wakitupiana mpira kusema we mama imetoka kwenu, we baba, lakini mara nyingi wamama ndio wanaonewa, unajua jamii zetu.
Imetoka kwenu.
Kweli.
Kwa hiyo hii ni ugonjwa ambao ni lazima, yani ni iko capital business.
Kumbe wote ndo mnalo.
Lazima mama awe na kinasaba na baba awe na kinasaba ndio uweze kupata mtoto mwenye ugonjwa wa sickle cell.
Na baba.
Na mtoto yule akishazaliwa sasa anaweza kupata dalili kuanzia miezi 4. Miezi wa kwanza mpaka wa tatu hawezi kupata dalili yoyote. Lakini kuanzia mwezi wa 4 na kuendelea ndio wakati ambao wanaonyesha zile dalili za ugonjwa wa sickle cell. Na dalili ziko nyingi sana kwa sababu chembe nyekundu za damu zinahitajika sehemu yote ya mwili. Kwa hiyo unaweza kupata dalili sehemu yote, lakini kuna dalili ambazo ni common, ambazo ndio zinaonekana sana.
Kubwa kabisa.
Ya kwanza ni upungufu wa damu.
Okay.
Kwa hiyo watu wenye sickle cell mara nyingi wanapata upungufu wa damu na wanakuwa wakati wote hawana damu yao haiwezi kufika kiwango cha kawaida cha watu wengine ambao hawana sickle cell, kwa sababu kiwango cha damu kinaanzia 11 kwenda juu.
Wanapungukiwa damu.
Lakini kwa watu wa sickle cell wao damu yao kwa kawaida, yani ni kawaida yao, ni wengi sana wako kwenye Kati ya 6 mpaka 9. Na hiyo kwao sio ugonjwa, ni kawaida, ni normal.
Mm. Ni normal.
Mm.
Yaani wewe ukimkuta mgonjwa wa sickle cell ana damu 7, unaweza ukakimbilia kumuongezea damu, kumbe unapoteza muda tu, kwa sababu baada
Ni kawaida.
Ndivyo ilivyo.
ya miezi 3 atarudi tena kuwa na damu yake ya 7. Kwa hiyo ana upungufu wa damu. Lakini pia sasa mtu huyu ambaye ana damu kidogo, ikitokea amepata tatizo lolote linaloweza kupunguza damu zaidi, ina maana kwamba yuko kwenye hatari ya kupata upungufu wa damu mkubwa, tunaita severe anemia, ambayo sasa itabidi aongezewe damu.
Yuko kwenye hatari. Anemia.
Kwa hiyo hiyo la kwanza. La pili ni maumivu. Maumivu, hao wanapata maumivu ya mara kwa mara, na maumivu ndio yanafanya watu wa sickle cell kwenda hospitali mara kwa mara. Maumivu, na maumivu mara nyingi yanakuwa kwenye viungo, kwenye mifupa mirefu, yani mikono na miguu, lakini maumivu yanaweza yakatokea sehemu nyingine yoyote ya mwili. Kwa hiyo la maumivu. Alafu ya tatu ambayo ni kubwa sana na yenyewe ni homa za mara kwa mara ambazo zinasababishwa na maambukizi ya bakteria yanayotokea mara kwa mara. Wale watoto wenye ugonjwa wa sickle cell hasa katika miaka 6 ya mwanzo wanapata sana homa za mara kwa mara. Kwa hiyo mama anaenda hospitali, mtoto ana homa, anatibiwa, anarudi tena, akikaa siku 2, wiki, anarudi. Kwa hiyo homa za mara kwa mara na yenyewe ni dalili mojawapo ambayo watu wenye sickle cell wanapata.
Mm.
Sasa kuna dalili zingine ambazo actually sio dalili ila ni madhara au complication za sickle cell ambazo mtu anapata, lakini inatokea ndio mara ya kwanza. Unajua tuna mara nyingi pattern, yani ugonjwa unapotokea unaanza na dalili, alafu kama usipotibiwa unapata complication au madhara. Lakini kwa sickle cell kuna dalili ambazo zinatokea kwa mara ya kwanza kama complication. Kwa mfano, kiharusi.
Mm.
Kiharusi ambayo wengi wanaita stroke ni ugonjwa ambao tumezoea kuona kwa watu wazima, na mara nyingi ni complication ya labda damu, pressure kuwa kubwa.
Mm.
Lakini ukiwa na sickle cell unaweza ukapata kiharusi kwa watoto wadogo sana.
Hata kwa watoto.
Tumeona watoto hadi wenye miezi 18 wanapata stroke ya
Mm. Okay. Bado tuko na dokta, tutaendelea kuhabarishana hapa.
Uhondo.
Haya, tunaendelea na wageni wetu tukiwa tunaendelea kuhabarishana ukiwa ni mwezi wa uelewa kuhusiana na sickle cell.
sickle cell.
Tuko na dokta hapa, Dr. Soka, tuendelee.
Ya, kwa hiyo kama nilivyokuwa nasema awali kwamba dalili hizi, kuna dalili ambazo zenyewe zinatokea kama madhara, kama hiyo nimesema kiharusi. Kwa hiyo kiharusi kinaweza kutokea kwa watoto wadogo, na ukiona mtoto mdogo amepata kiharusi inawezekana mkubwa sana kwamba ana ugonjwa wa sickle cell.
Mm. Wa sickle cell.
Ya, kwa hiyo hizo ni dalili. Ziko dalili zingine kama kwa mfano vidonda visivyopona, hasa kwenye miguu.
Okay.
Watu wenye sickle cell wakipata vidonda vinachukua muda mrefu sana kupona kwenye miguu, hasa kwenye miguu wanapata tunaita chronic leg ulcers.
Mm. Hiyo ni mara nyingi kwa watoto hiyo.
Watoto na wakubwa wote, haichagui.
Mm.
Ya, ndio. Ya.
Okay.
Ya, kwa hiyo hizo kwa kifupi ndio dalili za ugonjwa wa sickle cell. Kuna vitu vingine kama manjano, watoto wenye sickle cell pamoja na watu wengine wazima wenye sickle cell wanakuwa na manjano machoni. Hiyo manjano yao
Mm. Ni damu inakuwa imepungua
hapana, sio kwa sababu ya upungufu wa damu.
au ni ndio ugonjwa wa manjano?
Ndio, sio ugonjwa wa manjano, lakini wanakuwa na manjano ambayo inatokana na ongezeko la kuvunjika vunjika kwa chembe nyekundu za damu kwa watu wagonjwa wa sickle cell linapelekea kutengenezwa kwa kuna kitu kinaitwa bilirubin.
Ni nini? Mm.
Ile bilirubin ndio inafanya njano ya kwenye macho. Sasa watu wenye sickle cell huwa wana kanjano fulani hivi kakishikaji, watu wa mjini wanasema, kwenye macho, ambako unaweza usiweze kujua kama ana hicho kimanjano.
Mm. Kwenye macho.
Kwa hiyo hicho kimanjano tunakiita tinge of jaundice.
Mm.
Lakini kuna wakati mwingine manjano ile inaweza ikawa inaonekana, iko very clear. Ninachotaka kusema ni kwamba watu wenye sickle cell wao kuwa na manjano kidogo ni kawaida.
Mm.
Ni kawaida kabisa. Kwa hiyo watu ambao wana watoto wenye sickle cell wana kanjano kwa mbali, wala usihangaike kumpa miwa, usihangaike kumpeleka sijui wapi. Wengine wanaita wanasema wana mashetani, majini, kwa sababu wana macho ya tofauti kidogo.
Mm.
Lakini ile ni kwao ni kawaida, hiyo manjano kidogo. Ila kuna wakati ikikolea sana inakuwa ni tatizo.
Okay.
Na pia wanakuwa na bandama iliyoongezeka wakati mwingine. Kwa hiyo mama akimshika mtoto tumboni, anaona kama tumbo ni gumu au limekuwa kubwa kidogo.
Yeah.
Ni kutokana na ongezeko la bandama. Kwa hiyo wanakuwa na ile ongezeko la bandama. Kwa hiyo kwa kifupi hizo ndio dalili za ugonjwa wa sickle cell ambazo naweza kuzitaja kwa haraka haraka.
Mhm. Kwa mtu mzima tayari yeye ina maana alishakuwa nazo toka alivyozaliwa. Sio kwamba leo tena Swebe huyu ndio akutwa na sickle cell.
Eti nikapata sickle cell mimi umri huu
Hapana, hapana, hapana.
Anakuwa tayari alishakuwa nayo toka alipotoka.
Yani kama nilivyosema, mtu anazaliwa na ugonjwa.
Ah, okay. Tuje kwenye zile sasa awareness ambazo mnataka kuzicreate kwa mwaka huu, na tukizingatia tupo kwenye mwezi sasa wa kueleweshana.
na unakwisha mwezi
Tumeshaambiana sickle cell ni nini, inaendaje, inaendaje.
Okay. La kwanza kabisa ni kuhusiana na unyanyapaa ambao uko kwenye jamii yetu kuhusiana na ugonjwa wa sickle cell. Kuna mambo ambayo yanasemwa ambayo sio sawa kuhusiana na ugonjwa wa sickle cell. Kwa hiyo tunataka tuyaweke sawa ili jamii ielewe. La kwanza, na ndio maana tumekuja na Arafa hapa, ataongea yeye. Kuna dhana kwenye jamii yetu kwamba mtu akiwa na ugonjwa wa sickle cell hakatizi miaka 20, lazima atakufa.
du,
Kwamba hawana maisha marefu.
Unaona? Kwamba hawana maisha marefu. Na wanasema pia kwamba akiweza kupita hapo, ikitokea amebahatika akapita hapo, anakuwa amepona. Kwa hiyo hiyo ni dhana,
Wanapanga hadi muda wa kupona.
kwa hiyo hiyo ni dhana ambayo iko kwenye jamii yetu, na tunaomba jamii ipuuzie. Ni uongo. Mtu mwenye sickle cell ana changamoto kwenye chembe zake nyekundu za damu, lakini anakaa na ugonjwa ule kwa maisha yake yote na anaweza kuishi umri kama wa watu wengine wa kawaida. Na dunia
Akapiga hata karne moja,
Tusitishane tishane.
yeah, tuna the oldest patient tunayemjua sasa hivi duniani ambaye yuko West Africa ana miaka 94.
piga hata 100.
Na hapa Tanzania tuna wengi tu ambao wana zaidi ya miaka 50, wengi tu. Yeah. Lakini tunaye Arafa hapa ambaye ni shuhuda, yeye ana zaidi ya miaka 20. Yeah, hilo la kwanza. La pili, unyanyapaa wa pili ni kuhusiana na kusoma na kufanya kazi. Kwa hiyo kwanza hii hadi wazazi wenyewe wanawanyanyapaa watoto wao kwamba huyu ana sickle cell, kwa hiyo asiende shule.
Atakufa mapema. Wanapoteza ada.
Kwa hiyo wao tena they are very smart. Wanaweza kusoma vizuri kabisa, na nikwambie tunao professionals wengi sana ambao wanafanya kazi na ambao wanaishi na changamoto ya sickle cell. Tuna manesi, tuna madaktari, tuna walimu, tuna maengineer, tuna watu wa HR ambao wana sickle cell na wana bankers wana sickle cell, kila mahali wapo.
Kila mahali.
Kwa hiyo hii sickle cell sio, ni changamoto tu, lakini sio kikwazo cha kufanya mambo ya kawaida ya maisha. Kingine ni kuhusiana na family, kwamba wanaona kwamba hawa watu hawatakii kuoa wala kuolewa wala kupata watoto.
Wala kuolewa. Wataendeleza ugonjwa.
Sio watu sijui wataendeleza au they are too weak for that au watakufa, lakini sio kweli. Hawa watu wana uwezo wa kuolewa, ni watu kama watu wengine, hawana tofauti yoyote. Kwa hiyo wana haki zote za kuwa na wenza wa maisha, lakini pia kupata watoto. Yeah. Cha msingi tu ni kwamba kwa wale wa upande ambao ni wadada wenye ugonjwa wa sickle cell, wanapopata ujauzito wao wanatakiwa kuangaliwa zaidi.
Special care.
Wa bed rest.
Yeah, yes, sio bed rest, sio bed rest.
Special care tu ku.
Ni special care, tunawapa special care, yeah.
Muda wetu si rafiki sana, labda tumsikilize Arafa Saidi, yeye anatoka taasisi ya wagonjwa wanaoishi na sickle cell. Hivi mwenyewe ni wagonjwa?
Mimi mwenyewe ni mgonjwa, naishi na sickle cell.
Ukiwa unaishi na sickle cell maana yake ni mgonjwa. Huo ni ugonjwa eh?
Ni condition tuseme.
Sio ugonjwa.
Yes.
Yeah.
Yes,
Wanajiita mashujaa.
Tuambie.
mashujaa we.
Okay.
Mimi naitwa Rafa na miaka 32.
Hongera.
Nina mume na nina mtoto wa miaka 4.
Safi.
Na unaishi na sickle cell.
Ninaishi na sickle cell, yes. Kwa hiyo vyote vile walivyokuwa wanasema haviwezekani, nimevipita. Nashukuru Mungu.
Wakati ule ulikuwa unahesabiwa umri tu.
Yes.
Yaani huyu akifika miaka
Walisema afika miaka 8, ikaja 10, ikaja 15, 18, sasa hivi 32.
Lakini uliumwa umwa hapo ukiwa mdogo eh?
Yes. Yes. Hizo complication unapata. Lakini naamini ukishaanza kujielewa mwili wako unahitaji nini, zile complications zinaanza kupungua kwa sababu hufosishi vitu. Unaenda na unavyotaka, yes.
Mwili unavyotaka.
Yeah. Kama unajua kabisa labda nimetembea kwenye jua, nimepigwa na jua sana, kwa hiyo nahitaji kunywa maji mengi ili nisipate maumivu, kwa hiyo unafanya hivyo. Au ukiona maumivu yanakuja kwa kasi, unaweza kuanza kumeza dawa mapema ili kuzuia yasije.
Huwa mna dawa mnakunywa?
Yes, dawa kila siku tunatumia folic acid. Alafu kuna dawa nyingine inaitwa hydroxyurea. Alafu na dawa za maumivu pale utapohitaji.
Huwa mnapata maumivu eh?
Yes. Yes.
Kama wewe hapo unapataga maumivu gani?
Kama daktari alivyosema, maumivu yanakuja popote.
Yani popote, usishangae nikakwambia yes, ukashangaa labda mtoto wa kiume akakwambia naumwa kiuno, akasema wewe mtoto wa kiume unaumwa kiuno kwa nini?
Kiuno, mguu.
Which is sio right, kwa sababu popote inapopita damu maumivu unaweza kupata.
Yanaweza tokea.
Yes.
Okay. Watu wanasema ukifikisha miaka 20 umepona.
Sio kweli, kwa sababu mimi ninapata maumivu sio makali kama ya mwanzo, lakini ninapata maumivu. Nafikiri kwa sababu nishakuwa mtu mzima naweza kusema la haki sio kuyamudu, lakini hayaji makali, kwa sababu maumivu ya sickle cell hamna mtu anaweza kuyamudu. Yani hauwezi kuwa champion katika kuyamudu maumivu, lakini naweza kusema tunaweza, tuna uvumilivu.
Ushavuka, kwa hiyo unajua namna mwili wako una respond
Yani no, hata watoto ukiwaangalia wana ule uvumilivu wa kusema naweza kuhandle haya maumivu kwa sasa, kwa sasa, kwa sasa, mpaka baadaye yanakuja kuwa makubwa.
mpaka yanapoa.
Yeah.
Okay. Tukiongelea watoto, mpata watoto na wenyewe wana same situation ama kuna utofauti?
Hapana, mimi nina mtoto mmoja ambaye yeye amebeba kinasaba kwa sababu mume wangu alikuwa hana kabisa.
Ah. Kwa mwanaume akiwa hana na wewe unayo, watoto wanaweza wakawa pia hawana.
Hawana sickle cell lakini atabeba kinasaba.
Atabeba
Yes, kwa sababu atachukua gene kwa babake na gene kwangu, yes.
na mama. Lakini haumwi.
Haumwi.
Ila akija kukua akikutana na mwenzie watatengeneza mtoto ambaye
Na mwenye kinasaba watampata mama yao sasa. Yes, kwa hiyo ndio maana tunatoa uelewa jinsi kabla hatujaanza mahusiano ni vizuri kupima ili kujua, je, umebeba kinasaba gani? Yes.
Wale ambao wanaishi wanavuka miaka 18 na kuendelea wanasema kwamba sasa sisi wazima. Huo uzima wanasemaje yani? Inakuwaje mpaka mtu anasema
Si ndo dhana
Hiyo si kwa sababu tayari alishakuwa amewekewa miaka ya kupona au ya kufariki.
amepimiwa.
Kwa hiyo alishapita. Kwa hiyo anaona tayari yeye kishapona, kwa sababu pia labda maumivu yamepungua kwa sana. Yaani kama maumivu alikuwa anayapata mwanzo yamepungua sana.
Kwa hiyo bado still ni wagonjwa vile vile wa sickle cell.
Yes. Mgonjwa ni pale anapokuwa juu ya kitanda.
Ila kwa yule pale sio mgonjwa.
Mashujaa wa sickle cell.
Ila ni shujaa wa sickle cell.
Yes.
Okay.
Mimi ningetamani tuendelee na maongezi, lakini muda wetu tena sio rafiki.
Yaani tunaweza tukawaalika mtu yoyote au mashujaa wenzetu kwa tarehe 28 pale Duse, tutakuwa na jukwaa la mashujaa wanaoishi na sickle cell. Kwa hiyo tutaongelea zaidi kuhusu sickle cell.
Duse ni Temeke pale chuo cha ualimu eh?
Karibuni. Naam. Ne.